Ene naa amu ore iltung'anak oyiita olemeyiita. Haya, tukiendelea.
Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya Profesa Kithure Kindiki, viongozi wote ambao wako hapa na hasa pia wananchi kutoka Samburu County, hamjambo wote. Eserian pooki, erorokaki japa, asanti sana. Nashukuru sana naibu wa rais kwa yale ambayo umesema. Mimi nataka kusema kwamba mimi nilisimama kwa chama ya Azimio, na kutoka leo nafikiri umeelewa kwamba sisi Azimio tuko na nyinyi, tuko broad based. Ulisema tusiongee siasa, MCAs majority ni wangu. Lati namkombesha, nampatia tu akomboe kwa muda mfupi tu. Lakini kwa sababu tumekubali tunaingia serikali ambayo uko pamoja na Mheshimiwa Rais, tuko pamoja tukiendelea kwa hii safari. Nashukuru pia kwa yale mambo ya maendeleo ambayo umezungumzia. Hakuna kitu ya muhimu kushinda maendeleo. Nafikiri wananchi wakiona maendeleo, hasa Samburu County ambayo kwa miaka karibu 60 tumekuwa nyuma sana. Kwa hivyo ninashukuru na nasema kwamba tutaendelea na hayo mambo. Jambo la pili, ulisema vizuri sana hapa kwamba wale hawakupata nafikiri wanapata 2027. Kwa hivyo nakushukuru sana, umeniombea hii 2027 kwamba nitapata. Na ndio nataka kukuomba hivi. Kuna kijana hapa, huyo mdogo sana anaitwa Lesamana. Ni mdogo sana. Alikuwa CFO. Ile kitu anataka ni kazi. Kwa hivyo ukinisaidia tu kupatia kazi, atawachana na hii mambo. Ya pili, Leseto hapa ni daktari. Leseto ni daktari, one of the best leaders we have, best academicians. This guy is almost a professor. Leseto did a PhD in risk management. In fact, among the few Kenyans who have got that capability, those skills, and I have the confidence and the tenacity to say that Leseto can actually even become a cabinet secretary. So if you can help me, Leseto pia aondoke, tuachie tu. Najua wameita Kasipul hapa Lekupe akuja ni sawa tu. Kuna tena kijana moja anaitwa Nakope, one of the best guys from in Turkana. He was even given a short job CDC. Hao wakipata kazi, alafu sasa tuongeze vijana wetu wa university. Alafu sisi pia tukipata nafasi hizo tuwasaidie hata kutengeneza kazi katika kaunti zetu. Kwa hivyo mimi nataka tu kumalizia kusema hivi. Mambo ya security, tafadhali weka bidii. Ulijaribu sana, lakini bado tuna shida Pora. Bado tuna shida upande wa Borongare. Wale wananchi walihama huko wote, tafadhali tunataka kurudi nyumbani. Twende tulime mashamba yetu. Utusaidie. Na hata ikiwezekana ile ng'ombe imeenda, ile mbuzi imeenda, tunaweza kutengeneza fund ya kurudishia watu wapate hata nguvu ya kuanza kuishi pale. Kuna pia insecurity Baragoi, yuko pande ya Kaua, upande ya Ngiro. Tunataka kusema kwamba hatuwezi kukubali kwa miaka hizi, we are now 60 years, 62 as a nation. Bado we are still going through this primitive capitalist method of accumulating wealth. Haiwezekani. Utusaidie pia hiyo mambo ikome. Mimi naomba hiyo sana. Kwa hivyo kwa kumalizia, nataka kusema kwamba tafuta hao viongozi wetu. Najua umesema vizuri sana kwamba tumeungana, tuko pamoja. Hiyo ni kweli, tuko pamoja kwa sababu tunataka maendeleo ya Samburu County, Samburu County mzima. Lakini huko chini wakati mwingine hatuwezi kosa. Nikikarusa Lati, tafadhali, sina ubaya, nataka hata yasonge 2027 na niwachie. Asante sana Your Excellency.
Sasa mimi nasema tafutia yeye pia kazi, aondoke. Si yeye anatafutia kila mtu, tafutia yeye aondoke pia. Lakini sasa nimekubali kitu moja Lesiambe amesema. Kama MCAs mimi nimepewa kwa list, tafadhali mjue basi mimi niko na nyinyi kwa list. Kwa hivyo mkae mzuri. Unajua gari umekomboa na ile umenunua ni gari ile yako. So sijui ile Siambe alitoa hiyo wapi, lakini amenisaidia hapo. Mko kwa list. Haya, niko na msichana mrembo hapa anaitwa Josephine Kulea. Atasema nitafuta nini?
I think we have done very well so far. Ile hamjafanya mtafanya mkirudi Maralal. I think tukanyangie tu hapo. Tusizidishe.
See, let's not go beyond that point. I like the friendly exchanges, but let it not carry the theme away.
Thank you. Your Excellency, the Deputy President of Kenya, viongozi wetu wote wakiongozwa na Governor Osamburu lang pookin eserian.